Yes, tunajua kwamba Simba Sport Club wana nafasi kubwa sana ya kusonga katika hatua ambayo inafata, nikizungumzia hatua ya robo fainali kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba Sport Club basi wanatamani kuimarisha zaidi kikosi chao kwa kusajili wachezaji wengine, na tunajua ukivuka stage basi una ruhusa pia ya kuongeza wachezaji ambapo watakuwa wanatumika katika mtanange wa ligi ya mabingwa Afrika na sio ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia tupo katika ukingo ama ukingoni mwa Vodacom Premier League na baada ya hapo basi kutaenda kufanyika basi kitu ambacho ni kufunguliwa kwa dirisha la usajili. Basi nina story kuhusiana na usajili ambao Didier Gomes Da Rosa anataka kufanya na ukitazama basi usajili huo unaoenda kufanywa basi ni mapendekezo yake yeye. Ndo kocha ambaye ameingia na rekodi nzuri sana ndani ya Simba Sport Club. Kupoteza kwake imekuwa ni kama ndoto kabisa katika michezo yote ambayo ameweza kuicheza. Habari kamili utaipata na mimi Rehema Hamisi, ambapo unaambiwa kwamba mabingwa wa Tanzania bara Simba Sport Club wana nia ya kumsajili nahodha wa Gor Mahia, namzungumzia Kenneth Muguna wakati wa usajili ujao. Vyanzo karibu na klabu vinathibitisha kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa ni mtu anayempenda sana Kenneth Muguna. Muguna amefunga mara moja kwenye CAF Champions League msimu huu. Muguna atakuwa mchezaji wa nne kuondoka Gor Mahia na kujiunga na Simba Sport Club ndani ya miaka mitatu. Tunaye Meddie Kagere pia alitokea Gor Mahia, tunaye pia Francis Nyambura Kahata ametokea Gor Mahia, lakini pia tunaye Joash Onyango ambaye amesajiliwa katika msimu huu naye pia akiwa ametokea Gor Mahia, na endapo tu dili la Muguna likawa done, basi atakuwa ni mchezaji wa nne kutokea ndani ya Gor Mahia, ambapo Simba Sport Club wameonekana kuifuatilia Gor Mahia kwa kuweza kusajili baadhi ya wachezaji. Tutaendelea kukusogezea habari kamili kuhusiana na mchezaji huyo kama tutafanikiwa kutua ndani ya Simba Sports Club kwa ajili ya michuano ambayo inafuata. Lakini pia nikukumbushe kwamba Simba Sport Club wanayo nafasi, wanaisaka pointi moja tu katika michezo miwili waliobakiza ili kuweza kufuata katika stage inayofuata, nizungumzia robo finali ama nane bora, na itakuwa pia ni historia nyingine wanaiendeleza mara baada ya msimu wa 2018-19 kufika hatua ya robo finali na kuweza kutolewa na TP Mazembe. But right now pia tulipata pia kushuhudia katika msimu wa 2019-20 hawakuweza kufua dafu, walitoka hatua za awali kabisa, lakini kwa msimu huu wamejitahidi na hawajabahatisha, hawajawa underdog. By the way wamekuwa ni top score, ambapo katika group lao tunaona wao ndo wako top wakiwa wanaongoza group A wakiwa na alama 10 wakifuatiwa na Al Ahly mwenye alama 7, huku pia wakiwa na clean sheet 4, hawajaruhusu nyavu zao kutingishika kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ndio Simba Sport Club. Hebu tukapate kushuhudia Jumamosi hii hapa ya tarehe 3, wana kibarua kizito saa 10 kamili za jioni pale kwa Mkapa kuweza kukipiga dhidi ya AS Vita. AS Vita wataweza kufurukuta kwa Mkapa, tunaambiwa kwa Mkapa hatoki mtu salama. Wacha tushuhudie na tuone. Endelea kutufuatilia kwa update zote kuhusiana na usajili huo, kama utakuwa done ama vipi. Nitakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Naitwa Rehema Hamis, endelea kutufuatilia Dream Online TV.